Mbeya City kwenye msimamo yuko nafasi ya pili, imecheza michezo 15, imeshinda michezo 10, imedraw michezo 4, imepoteza mchezo mmoja, imefunga magoli 29, imeruhusu magoli 14 na faida ya magoli 15 na wana alama 34. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo
Kwa hiyo uwezekano wa kurudi upo, eh?
upo kwa mpaka sasa hivi, namna ambavyo mambo yanaenda sio haba.
Yeah, na mwalimu mzoefu.
Manake ukiangalia pia msimu uliopita Mbeya City wakati kama huo hawakuwa kwenye nafasi hii. Walikuwa sehemu mbaya
Na mwalimu mzoefu Salum Mayanja.
ya Mayanga, lakini pia wachezaji
Ya, na Mayanga ni fundi wa kuzipandisha timu daraja. Kwa hiyo nadhani ameenda ama Mbeya City wameenda kwa mtu sahihi.
Yes, kuna watu imekuwa kama hii ndio shughuli yao yani, na kuna wachezaji huwezi kukuta Premier, yani wao ni wako hapo, wewe tupe kazi tukupelekee timu yako, si tunarudi.
kazi yao ni huku tu. Si tunabaki huku tulikokuwepo. Yaani kazi yetu ni kuileta timu yako huko, tunaendelea huku. Lakini pia kuna makocha ambao wao huku championship sio shida.
Maana yake unapozungumzia wachezaji, kwa mfano timu kama Ken Gold walivyomsajili Morrison alafu akashuka, unadhani Morrison ataenda kucheza championship?
Hawezi kwenda kucheza.
Kuna watu sasa ukiwapata ndo kazi yao.
Lakini kingine nafikiri ambacho wameamua kukifanya sasa hivi Mbeya City ni kama ile Mbeya City ambayo ilipanda kipindi kile na Juma Mwambosi, kutumia baadhi ya vijana wengi wa nyumbani.
Kuirudisha timu.
Nafikiri kuna faida hiyo. Kwanza wanaepuka gharama, lakini vile vile unajaribu kukusanya cream iliyokuwa bora, kwa maana wachezaji wa nyumbani ukiwa recruit vizuri, ukawaweka sehemu moja, ukapata wakufunzi wazuri kujua namna gani ambavyo wanaweza kaandaa kwa ajili ya kuipambania klabu kiufundi, kiakili, kisaikolojia, kimbinu. Nafikiri ni jambo jema. Ukiangalia hata kwenye kikosi chao Evans, wachezaji wengi ni wazawa pale nyumbani. Kwa hiyo I believe
Yaani watoto wa Mbeya wengi.
yes, ni kama ile Mbeya City akina Deus Kaseke, akina Mwasapili, wakina Mwigania, kama unaikumbuka ile Mbeya City.
Megane, yeah.
Yes.
Yaani sasa hivi ukisikia majina mengi akina Mwamwa ujue hata kwenye ligi kuu ujue alitoka Mbeya City.
Yes, unaona akina Ambokile, Mwakatundu, Mwasa, Mwaibindi wako hapa, Mwipola, wote hawa ni watoto wa nyumbani pale.
Na faida nyingine unajua hata ile hali ya mashabiki tu kuja kusapoti, kwa sababu tunajua tuna watu tunaowafahamu wako hapa.
Na Mbeya City ilikuwa na mashabiki wengi sana.
Yes.
Ilipoteza mashabiki baada ya kuanza kusuasua kupata matokeo mazuri na
Na Mbeya City pia ni moja ya timu ambayo ilikuwa inaleta ushindani sana kwenye ligi kuu kabla haijaanza kupoteana.
yes, lakini kwa miaka ya nyuma. Okay.
Hizo biashara za migogoro zikishaanzaga tu, shughuli inaishiaga hapo.
Inakuwa shughuli. Mimi natamani kuiona Mbeya City ikirejea kwenye ligi kuu. Na msimamo wa championship uko namna hii hapa. Mtibwa anaongoza akiwa amecheza michezo 14, ameshinda 11, amedraw miwili, amepoteza mmoja, amefunga magoli 25, ameruhusu magoli 6 na ana alama 35. Alafu anafuata Mbeya City ambaye nimemwelezea hapo ana alama 34. Geita Gold wako nafasi ya tatu, michezo 14 na wana alama 30. Alafu Stand United wako pia nafasi ya 4 ambao wana alama 29. TMA wako nafasi ya 5, Mbeya Kwanza wako nafasi ya 6 ambao wana alama 27, wote wawili wakiwa wamecheza michezo 15. Alafu anatoka anakuja Big Man yuko nafasi ya 8, yeye ana alama 24. No, anafuata Songea United ambaye yuko nafasi ya 7 ana alama 24, kisha Big Man FC ambaye yuko nafasi ya 8 ana alama 22, Mbuni nafasi ya 9 na nafasi ya 10 ni Polisi Tanzania. Nafasi ya 11 ni Green Warriors, nafasi ya 12 Cosmopolitan, nafasi ya 13 African Sports, nafasi ya 14 ni Transit Camp, 15 ni Kiluvya na nafasi ya 16 ni Biashara United. Ni Biashara inazidi kuporomoka. Michezo 15 ina alama moja tu. Imecheza michezo 15, imekuwaje hapa? Walikatwa alama. Nikasema mbona wameshinda michezo minne? Wana alama moja.
Wanakuja na alama moja.
Ndio nilikuwa nataka nianze kuvuruga mambo katika ubongo wangu, lakini nikakumbuka kwamba wamekatwa alama.
Championship ni ngumu unajua.
Sio kawaida.
Yaani championship kule ni kugumu na timu nyingi waga wanaangalia tu uwezekano wa kupanda, kwa wanapambana sana. Ukimfano au Kiluvya mimi nimeanza kuwashuhudia tangu wako ligi ya mkoa. Ligi ya mkoa wakaenda ligi daraja la tatu, ligi daraja la pili mpaka championship. Na umeona ugumu ambao wanakutana nao. Wametawala kote huko, lakini wamefika kwenye championship wako kwenye nafasi za mwisho. Kwa hiyo kinachosababisha wakati mwingine haya mambo kutokea ni utofauti wa madaraja ya wachezaji.
Unajua kila sehemu, yani kila hatua unaopiga inaendana na mahitaji ya msingi. Mfano leo hii Mbeya City, Geita Gold, Mtibwa hata akipata nafasi ya kurudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, nafikiri pia kutakuwa kuna mahitaji ya wachezaji ambao watawahitaji ndani ya timu zao. Siamini kama kutakuwa kuna matumizi ya wachezaji wengi hawa ambao wametoka nao championship, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia championship Ligi 1 kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo hata mahitaji ya wachezaji yanakuwa ni kwa maana ya utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba Kiluvya I believe wanaweza akarudi tena chini kwa hali ilivyo mpaka sasa.
Hali sio shwari.
Yes, wanaweza kurudi chini. Kwa hiyo wanajua ugumu wa kufika hapo walipofika. Unajua timu inaanza ligi daraja, I mean level ya mkoa mpaka kufika championship si jambo dogo. Watu wanateseka sana, wanatumia gharama nyingi sana. Na cha msingi ni kwamba nafikiri matarajio yao yalikuwa ni kuangalia namna gani kwa sasa hivi anaweza kasustain kubaki ndani ya championship, lakini kwa hali ilivyo mpaka sasa hali ni mbaya.
Hali ni mbaya kama ambavyo tumesema.
Unajua
Lakini wao wana alama 7 ambao wamecheza michezo 15, yani wana tofauti tu ya alama 1 na Ken Gold. Kwa hiyo vitu vipo kama hivyo. Ken Gold wana matumaini na wameendelea kufanya sajili ambazo zinawapa matumaini, lakini Kiluvya sasa, je, wao wanafanya nini kuhakikisha kwamba wanasalia au wanaenda juu zaidi? Ndio swala ambapo linakuja kuanzia hapo. Kamanda alikuwa anataka kuzungumza.
ambacho mimi nilikuwa nasema, unajua mara nyingi timu kama hizi kuna wakati unajiuliza kwamba plan yao ilikuwa ni nini? Kwa sababu kama una plan sahihi, timu nyingi huwa zinaishia kufanya kitu kile kile. Yaani inakuwa ni cycle ile ile kwamba unapanda, unachukua wachezaji wale ambao unaweza kuwa afford. Kama ni baadhi labda ni wale wakongwe, kuna wengine ni vijana ambao wanatafuta nafasi, unatengeneza balance kwenye timu yako. Lakini timu nyingi huwa zinapanda daraja either ligi kuu au hata huko championship, huku hazina plan sahihi linapokuja swala la wachezaji. Na ndio maana ikitokea disaster kidogo kama Ken Gold, unaona maybe huwa haukuwa mpango wao kuleta wachezaji kama kina Morrison, lakini kwa sababu ya ulazima wanafanya hivyo.
Yeah.
Alafu inawezekana hata wakatoboa, alafu wakati msimu unaanza wakafanya kitu cha tofauti. Umeelewa? Lazima wewe kama timu kitu cha uhakika kabisa uwe nacho, lazima uwe na mfumo sustainable wa kupata wachezaji.
Okay.
Hiki ndio kitu kinachoweza kukusaidia kusurvive kama timu, na inawezekana tukawa tunatoa mfano wa mbali, lakini kuna timu, kuna ligi, kwa mfano ukienda ligi ya South Africa, hii timu tunayoiona sasa hivi ya Stellenbosch ya ligi ya South Africa tunaona kwenye shirikisho, ni timu ambayo imerudi kwenye daraja la ligi kuu sio zaidi ya misimu mitano iliyopita, lakini this time around walikuwa na plan sahihi ya kuinvest kwenye akademi yao, kwa sababu eneo ambalo wanatokea Stellenbosch ni eneo ambalo kwa pale South Africa lina population ndogo ya mashabiki wa soka. Kule Cape Town mchezo wao favorite ni rugby kuliko mchezo mwingine. Kwa hiyo wao walichofanya, kwa sababu wanatokea sehemu ambayo labda kuna idadi ndogo ya vipaji, wameinvest kwa kiasi kikubwa sana kwenye academy ambayo inawasaidia kwa faida mbili kwa sasa hivi. Wanatengeneza hela kwa kuuza wachezaji, lakini pia hiyo hela inarudi kuwa reinvested kutengeneza wachezaji ambao ni quality, kwa sababu kwa hiyo wengine wanauzwa, wengine watabaki, watacheza, wataisaidia timu. Kwa hiyo ndio maana kila mtu anashangaa kwamba Stellenbosch wanafanikiwa vipi kuuza their best players, lakini bado wanabaki kuwa timu na timu shindani, kwa sababu angalia hata msimu huu kwenye hii kombe la shirikisho ni msimu wao wa kwanza wanashiriki mashindano ya kimataifa na wamekwenda all the way mpaka kwenye hatua ya robo finali, na hata kwenye ligi kuu ukiangalia wanafika finali ya vikombe kule South Africa, wamemaliza kwenye top 3 ya ligi kuu. Kwa hiyo Stellenbosch wanaweza wakawa ni mfano wa jinsi ambavyo timu inaweza ikasurvive. Timu nyingi zinapanda daraja namna hii wakijua tu kwamba bana, sisi tunatakiwa kuwa na wachezaji fulani wenye experience, lakini hujapiga hesabu kwamba hao wenye experience labda utakaa naye miaka miwili, miaka mitatu. Unahitaji kuwa na mfumo ambao utakusaidia kudumu miaka 5 mpaka 10 kwenye ligi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.